Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha.
Hujambo msikilizaji. Kujua Ministries inawaletea mafunzo ya Biblia, Nyumba ya Imani. Masomo haya manane kwa wanawake yameandikwa na Elizabeth Kalmis, mwandishi na mwalimu wa mafunzo ya Biblia kwa wanawake. Masomo haya yamesomwa na Tina Omolo. Karibu. Wiki ya tatu, mapazia ya maarifa. Petro wa pili, sura ya kwanza, mstari wa 5 hadi wa 7. Katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utawa, na katika utawa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Hadithi. Mama Sofia alipiga miayo asubuhi moja, bado akiwa kitandani. Ilikuwa ni Jumapili, siku ya kwenda kanisani katika ibada. Mama Sofia alikuwa na moyo wa kusali katika ibada, lakini akafurahi vivyo hivyo kuendelea kulala kwa muda kidogo. Aliendelea kulala kwa kuwa alichoka sana. Hatimaye alipoamka akagundua kwamba alichelewa sana kwa kujiandaa. Sasa alijitahidi kujiandaa kwa haraka, lakini kumbe nguo zake zikawa bado hazijakauka vizuri usiku. Eh, nitafanya nini? Alijiuliza. Akaenda jikoni kupika chai na akagundua kuwa sukari kumbe imeisha. Mama Sofia alimtuma binti yake Sofia dukani kununua sukari japo kidogo. Hapo kwa redio yake walitangaza ni saa ngapi tayari. Aye, nimechelewa sana leo asubuhi. Sitaweza kuwahi katika ibada. Mama Sofia alihangaika kiasi. Alianza kuwaza ni kwa nini Sofia hajarudi bado. Huyu mtoto alikuwa mvivu sana siku hizi. Hatimaye baada ya muda mrefu, Sofia akarudi kwa hali ya kutembea taratibu. Mamaye akaanza kumkemea. We Sofia, unajua umenichelewesha sana. Ah, we ni mtoto mvivu kweli. Sasa tutachelewa katika ibada. Kosa hili kweli ni lako. Mama Sofia alijaribu kupika chai kwa haraka na kuvaa nguo nyingine zilizokauka, lakini zisizopendeza kama zile nyingine zisizokauka. Hakuwa na subra na mtoto wake. Akaona kama vile Sofia alivyomchelewesha yeye, na moyo wake ukapiga kwa kasi kubwa. Muda wa ibada kuanza umeshapita tayari. Hatimaye Mama Sofia akamaliza kazi zake za nyumbani na kutoka kwake ili kuelekea Kanisani. Ndipo mara moja mdogo wake akafika ghafla. Wakasalimiana na kisha mdogo wake akamwambia kuwa akaja na ujumbe kutoka kwa ndugu yao mkubwa ambaye anawaita kwa kikao. Kisha kidogo mdogo wake alinyoosha mikono yake kwa uchovu akisema, "Nilikuja hapa kwako kwa haraka sana, sijanywa chai bado." Mama Sofia akawaza kichwani, nifanye nini sasa? Niende kanisani au nimpe mdogo wangu chai? Aisee, labda ni mapenzi ya Mungu nibaki hapa leo. Baada ya ibada, mama mmoja aliyeitwa Mama Sanura kutoka kanisani alifika nyumbani kwa Mama Sofia kumtembelea. Mama Sofia akafurahi kumwona. Lakini kwa upande mwingine, hakufurahi pia kumwona kwani alihisi kuhukumika moyoni kwa kutofika kanisani. Pia alimwonea Mama Sanura wivu kidogo kwa jinsi ambavyo huvaa nguo nzuri na kuwa na mume mwema. Mama Sanura alikuwa mama mwema sana. Akajitolea kanisani kila mara katika huduma na akawa mhitimu wa chuo cha Biblia. Wanawake walimpenda sana na kumfuata mara kwa mara kupata ushauri. Mama Sanura alikuwa na neno zuri la kusema kila mara na akafundisha wanawake kanisani katika vipindi vya Biblia. Mama Sofia alitamani kufanana na Mama Sanura, lakini akashindwa kabisa. Ikawa ni vigumu hata kufika katika ibada za Jumapili mara kwa mara. Hakuweza kuelewa jinsi ambavyo Mama Sanura alivyoweza kufanya mambo mengi kama alivyoyafanya na kuyafanya vyema na kwa uaminifu. Mambo ya maisha yakambana sana Mama Sofia kila siku. Akajaribu kumwomba Mungu na kusoma neno kidogo kama alivyoshauriwa na Mama Sanura na mchungaji wake. Lakini siku nyingi akaona hawezi, na alipopata nafasi ya kusoma neno la Mungu aliona kwamba hawezi kuelewa sana maneno yake. Mwisho wa hadithi. Maswali ya hadithi. Kuchelewa katika ibada kulikuwa kosa la nani? La Sofia au la mama yake? Swali la pili. Je, mnafikiri Mama Sofia anajua sana neno la Mungu? Kwa nini? Swali la tatu. Soma Waibrania sura ya 10 mstari wa 12. Waibrania sura ya 10 mstari wa 12. Nitasoma. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Nitarudia. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Kufuatana na mstari huu, kama Mama Sofia angalikuwa na maarifa juu ya neno la Mungu, je, angalichagua kumwandalia mdogo wake chai au kwenda kanisani? Swali la nne. Kwa nini maarifa yanaweza kumsaidia mwanamke kuyajenga maisha yake vizuri zaidi? Swali la tano. Kwa nini wanawake wengi hawataki kuchukua muda wa kusoma na kupata maarifa ya Mungu kila siku? Somo. Mapazia ya maarifa. Je, unajipatia maarifa? Katika Mithali sura ya kwanza mstari wa 7, nitasoma Mithali sura ya kwanza mstari wa 7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Katika Mithali sura ya kwanza mstari wa 7 tumeambiwa kwamba chanzo cha maarifa yote ni kumcha Mungu. Kuna watu wengi mno duniani wanaotafuta maarifa katika sehemu zisizofaa na zisizompendeza Mungu. Wanapenda sana mashauri ya binadamu kuliko yale ya Mungu. Wanatafuta maarifa katika maeneo ya ualimu, uchawi, kwa ndugu, katika mazingira na kadhalika. Lakini wao wote wamekosa, hawajapata maarifa thabiti. Biblia inatuambia kwamba kumcha Mungu ni chanzo na msingi wa maarifa yote mengine. Petro ametuambia kwamba tukitaka imani yetu ipendeze zaidi, lazima tuitie maarifa pia. Na tunaona hivyo katika Petro sura ya kwanza, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 5. Nitasoma. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu, katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa. Leo tupambe nyumba yetu ya imani zaidi kwa kuweka mapazia ya maarifa. Mapazia yanatufaa sana kuliziba jua na kuzuia watu wasiangalie ndani usiku. Vile vile, maarifa thabiti yanaziba mawazo mabaya yasitupoteshe na kuzuia maarifa ya dunia ili yasitudanganye. Natumai wewe dada yangu una moyo wa kufuatilia maarifa ya namna hii badala ya yale ya dunia. Twende tukaangalie Biblia pamoja kugundua ni wapi tunapopata maarifa hayo. Tutasoma Mithali sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 12, tukajue asili ya maarifa yote ni Mungu na neno lake. Nitasoma Mithali sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 12. Mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate kufahamu. Naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu. Ukiutafuta kama fedha na kuutafutia kama hazina iliyositirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Huwawekea wanyofu akiba ya hekima kamili. Yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu. Apate kuyalinda mapito ya hukumu na kuhifadhi njia ya watakatifu wake. Ndipo utakapofahamu haki na hukumu na adili na kila njia njema. Maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yatakupendeza nafsi yako. Busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi, ili kukuokoa na njia ya uovu na watu wanenao yaliyopotoka. Mwisho wa somo. Maswali ya somo. Swali la kwanza. Mstari wa kwanza tumehimizwa kufanya matendo gani mawili? Maneno ya Mungu na maagizo yake yako wapi? Kwa hivyo nitasoma mstari wa kwanza ili tuweze kujibu swali hilo la kwanza. Mstari wa kwanza unasema hivi: Mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu. Kwa hivyo tumehimizwa kufanya matendo gani mawili? Swali la pili. Mstari wa pili unatushauri kufanya mambo gani mawili? Nitasoma mstari wa pili.
Hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate ufahamu. Je, unafikiri ni rahisi kupata maarifa ya Mungu au ni kazi ngumu? Kwa nini? Swali la tatu. Katika mstari wa tatu, unatakiwa kuwa na matendo gani ili upate maarifa? Nitasoma mstari huo wa tatu. Naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu. Je, mtu anayetaka maarifa atayatafuta kwa juhudi kubwa au ndogo tu? Ni juhudi gani inayoonekana hapo katika mstari wa tatu? Swali la nne. Mstari wa nne unasema maarifa yana thamani kubwa na tufanye nini ili tuyapate? Nitasoma mstari wa nne. Ukiutafuta kama fedha na kuutafutia kama hazina iliyositirika. Kama ungesikia kwamba hazina ya sarufi za dhahabu zimefichwa mahali fulani, je, ungefanya nini? Swali la tano. Angalia mstari wa tano. Nitasoma mstari wa tano. Ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Tumeahidiwa ni nini kitafuata shauri la Mungu kwenye mistari ya kwanza mpaka ya nne? Ukifanikiwa kumjua Mungu zaidi, itajulikanaje katika maisha yako? Swali la sita. Soma mistari ya 6 hadi ya 12. Nitasoma mstari wa 6 hadi wa 12. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Huwawekea wanyofu akiba ya hekima kamili. Yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu. Apate kuyalinda mapito ya hukumu na kuhifadhi njia ya watakatifu wake. Ndipo utakapofahamu haki na hukumu na adili na kila njia njema. Maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yatakupendeza nafsi yako. Busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi, ili kukuokoa na njia ya uovu na watu wanenao yaliyopotoka. Maarifa thabiti huleta faida. Katika kundi lenu, tajeni faida zote za maarifa mnazoziona katika mistari hiyo. Mimi nimezihesabu faida 13. Na nyinyi je? Unaweza kuona jambo lingine pia. Maarifa hayatawasili kwako ghafla. Unahitaji kuyatafuta kwa bidii. Njia ya kupata maarifa si rahisi. Je, inasema hapo ukilala kitandani ujuzi utakuondokea ghafla? Hapana, haisemi hivyo. Au inasema hapo ukienda kwa mganga yeye ataweza kukuambia maarifa yanayofaa? Hapana, wala haisemi hivyo. Au inasema hapo ukimkimbilia jirani yako wakati wa shida, yeye atakuwa na ujuzi mzuri wa kukusaidia? Hapana, pia haisemi hivyo. Ukisoma mpaka uhitimu chuo kikuu na kupata shahada ya PhD, utakuwa na maarifa ya juu? Hapana. Maarifa hayapatikani kwa urahisi. Angalia mstari wa 5. Na mstari wa 5 unasema, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu.
Ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. E dada, je, unataka kuwa mcha Mungu? Je, unataka kumjua Mungu? Biblia hapa inatuonyesha kwamba njia pekee ya kumcha na kumjua Mungu ni kwa kushikilia neno lake Mungu. Usiridhike na upungufu wa maarifa maishani mwako. Uyatie maarifa katika nyumba yako ya imani. Tukifanya kazi ngumu ya kupata maarifa, yaani busara, ujuzi na kadhalika, tutabarikiwa kwa kupata vile tulivyovitafuta. Tutapata busara, ulinzi kamili wa Mungu, haki, hukumu, akili, njia njema, maarifa, ufahamu na kadhalika. Dada yangu, je, unataka hayo? Kama umejibu ndiyo, nina neno moja tu kwako, ukayafanye. Tutasoma Yeremia sura ya 22 mstari wa 25 hadi wa 29. Yeremia sura ya 23 mstari wa 25 hadi wa 29. Nitasoma. Nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania ya kuwa watawasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao, wanazomhadithia kila mtu jirani yake, kama vile baba zao walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Baali. Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano? Asema Bwana. Je, neno langu si kama moto? Asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Mwisho wa neno. Hapo zamani katika nchi ya Israeli kulikuwa manabii bandia wasiotumwa na Mungu, lakini watu wengi walipendelea kusikiliza habari za ndoto zao kuliko kusikiliza neno la Mungu kama lilivyotabiriwa na manabii halisi kama Yeremia. Je, siku hizi umewahi kusikia habari za watu wanaovutwa na kuathiriwa na ndoto zao au za wengine? Tasoma mistari ya 25 na 26. 25 na 26 nitasoma. Nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe? Mungu anaongea juu ya manabii hao wanaofundisha ndoto zao hata kwa jina lake. Unafikiri Mungu amefurahi nao? Wale manabii wanajaribu kuwafanya nini watu wa Mungu? Mstari wa 27. Wanaodhania kuwa watawasaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao, wanazomhadithia kila mtu jirani yake, kama vile baba zao walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Baali. Siku hizi kuna watu wanaojaribu kufanya hivyo kwa makusudi yao. Zungumza pamoja juu ya madhara ambayo watu wale wanaleta katika mwili wa Kristo. Katika mstari wa 28 Unafikiri makapi yanalingana na nini na ngano na nini? Nitasoma mstari wa 28. Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano? Asema Bwana. Katika hapo Yeremia anatuambia kwamba tusiweke imani yetu katika ndoto. Ndoto ni kama makapi, yaani hayafai kuwa chakula. Neno la Mungu ni kama ngano, yaani linatufaa kabisa. Kwenye mstari wa 29, Mungu anafananisha neno lake na nini? Ni vitu viwili. Hebu tukasome mstari huo wa 29. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Dada mpendwa, usivutiwe na ndoto na maneno ya watu, hata maneno ya watu kiasi fulani wanaojiita watumishi wa Mungu. Kama ndoto au maneno yao hayalingani na neno la Mungu, ndoto na maneno hayo ni uongo. Weka maisha yako, imani yako na kazi zako zote ziwe na nia moja ya kulijua neno la Mungu. Faida ya maarifa. Tutaangalia baadhi ya faida ambazo tunapata tukiongeza maarifa. Kwanza, tutamjua Mungu na kuweza kumcha yeye. Pili, tutakuwa na hekima, yaani tutaweza kuwa na uwezo wa kuelewa na kutatua mambo magumu katika maisha yetu. Tatu, tutaweza kuwashauri watoto wetu na wengine. Nne, tutakuwa na ujuzi wa jinsi ya kumjibu mtu vizuri. Tano, tutaweza kuyaunda maisha na ratiba zetu vizuri. Sita, tutaweza kumtumikia Mungu zaidi kanisani. Saba, tutakuwa na hamu ya kupata elimu zaidi, yaani masomo ya Biblia, chuo cha Biblia, semina za Kikristo na kadhalika. Nane, utakuwa mwaminifu na watu wataliamini neno lako zaidi. Kazi ya kufanya wiki hii. Kwanza, takariri Mithali sura ya 1 mstari wa 7 ambayo inasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwa hivyo tutakariri mstari huo wiki hii. Pili, utasoma Mithali sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 12 na Yeremia sura ya 23 mstari wa 25 hadi 29 kila siku. Na umwombe Mungu akupe hamu na nia ya kupata maarifa zaidi. Tafuta njia moja wiki hii ya kujipatia maarifa ya Mungu zaidi. Asanteni.
Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.